Tunategemea kuifanya mwezi wa 8. Sina mengi ya kuongea, lakini tuna bondia wetu hapa Hassan Mwakinyo ataelezea kwa kiurefu nini kinatarajia mbele yetu. Karibu Hassan.
Kuna haja ya
Twende.
Habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Nimesimama mbele yenu hapa, nafikiri sio mgeni mbele ya macho yenu, na nashukuru kuwepo hapa leo ndugu zangu wa Pafo Promotion pamoja na mzee wangu Karigo hapa na wanahabari wote kwa ujumla. The dream is come true. Tunaazimia kufanya pambano kubwa August, ambapo katika historia yangu ya boxing nimekuwa nikijaribu kuomba nafasi hiyo ya kupigana kwa mara 6 tofauti, na mara zote nilikataliwa kwa kuwa sikuwa na vigezo. Na trip hii nimepata nafasi kwa sababu wanaona nimequalify na nastahili kuwa bingwa wao. Kwa hivyo kama mchezaji na kama mwanamchezo ambaye nimekuwa nikijipambania katika safari yangu katika nyakati zote za kupanda na kushuka, kwa kuamini kama Mungu yupo na wakati ukifika kila kitu kinakuwa. Nafikiri sasa umekuwa ni wakati mzuri zaidi kwangu kujivunia na kujipongeza kama kijana, kuona na kwenda kukamilisha ndoto zangu katika hii nafasi ambayo nimepata kuchezea taji hilo, ambapo natamani pia kwa boxers wote wa taifa letu hili wapate nafasi siku moja nao kupigania mikanda kama hiyo, kwa sababu nafikiri ndio naweza kutambulisha uwezo wa boxer ni upi kidunia na anaweza kuwa nafasi gani baada ya hapo. Kwa ni matumaini yangu makubwa sana kwamba itapokewa na washabiki wangu ambao wote wamekuwa na kiu na mimi kwa muda mrefu sana, na ukimya wangu wote nilikuwa na dhamira ya siku moja nisimame tena mbele yao nikiwa nalifanya hili ambalo limetokea sasa. Kwa hivyo natumai salamu zitafika kupitia ninyi waandishi wa habari, na binafsi nina shauku sana na nimejiandaa vizuri sana, na nafikiri kutokana na kutoonekana muda mrefu mbele za macho ya watu kumefanya washabiki zangu kuwa na shauku kubwa sana ya nini kitatokea siku hiyo. Niwatoe wasi kuwa nimejiandaa vya kutosha na niko katika maandalizi bado, kwa sababu mwezi wa 8 bado tuna muda wa kutosha, lakini hilo ndio liloko mbele yetu na tunategemea ushirikiano wenu pakubwa sana. Asante. Lakini hasira yangu mimi ni kufananishwa. Sijui kama umenielewa kaka. Kila mtu ana njia yake. Sote tumetokea mchangani, au sio bwana? Sote tumetokea mtaani. Lakini sasa kuna wakati ukifika lazima umpe mtu heshima yake.
Labda wajaribu kutafuta ili uweze kuwapa labda njia ambazo wanapitia.
Ushauri naweza kutoa ni kwa sababu tu watu wenyewe tunavyoamini sisi wachezaji mara nyingi ni kwamba mtu akishakuwa anafanya kitu unachokifanya wewe tayari ni adui yako, hata kama hamko sawa. Kitu ambacho sio sawa. Mimi napenda kuzungumza na kila boxer na wapo ambao unazungumza nao tayari. Kwa sababu mimi kusema au kushauri haitanipunguzia chochote sio.
Na kwenye maisha yako ya kawaida kuna boxer ambaye ni rafiki yako?
Wengi sana. Wengi. Wengi. Yaani kwa mfano nani unataka ujue wewe ni rafiki yangu au sio rafiki yangu? Lakini wengi wapo.
Kwa sababu kwenye maisha ya kawaida.
Wengi sana, wengi sana. Hamna boxer ambaye sio rafiki yangu. Hamna boxer ambaye sio rafiki yangu. Wapo ambao tunaongea kwa ukaribu sana na wapo ambao hatuongei kwa ukaribu sana, kwa sababu maisha yana mipaka na wewe mwenyewe unajua kuna watu unafanya nao kazi na kuna watu uko nao kazini. Yes.
Mwakinyo, mimi naitwa Angel kutokea HBTV na natamani kufahamu Mwakinyo wa sasa anajiona wapi miaka 5 ijayo, na ni njia zipi ambazo iwapo kama serikali ikizifanya, amini ni kitu gani ambacho serikali ikifanya itakuwa rahisi zaidi kwa upande wako kufika kule 5 years to come?
Na kama Mungu atanifikisha huko inshallah nitakuwa mahali pengine tofauti ambapo sijui ni wapi. Na siku zote nimefundishwa usijikadirie, wewe omba Mungu akufikishe mbali tu, mbali ambapo wewe hajawahi kufika mtu mwingine, ili wewe ndo wa kwanza kufika. Lakini kuna mauti, kuna kuumia, kutokushindwa kuendelea kupigana au kushindwa. Chengine serikali iwe karibu sana na Watu wa michezo, hasa kwa upande wetu sisi pia, kwa sababu maboksa wote duniani ambao wamefika level za juu, hakuna boksa ambaye hana nguvu ya serikali ya nchi yake. Hajawahi kutokea huyu, kitu ambacho kwetu imekuwa ni kinyume sana. Yaani boksa anaweza akasafiri akajitahidi peke yake, alafu akafanya vizuri akapokewa, akishakuja huku ananunuliwa suti na maji ya kunywa, anaambiwa aseme kwamba amefanywa kitu kikubwa, amsifu. Kwa hiyo anasifu sekta ambayo kimsingi haijampigania, ambapo ilitakiwa ionyeshe jitihada na kutia moyo watu wengine waliokuwa chini nao wakaze kufika kwa kuona kwamba support inapatikana vya kutosha. Mimi binafsi siioni hiyo support ambayo naiongelea hapa, lakini ijaribu kwamba watu ndio wanakosea na makosa yanarekebishwa, kujaribu kutafuta namna ya kutusogeza zaidi, yani tusitumie nguvu zetu tukachoka sana. Lakini pia kama nchi itakaa siku ijivunie ilikuwa na wewe, lakini na wewe uwe na cha kujivunia nacho kupitia nchi yako. Kwa kawaida maboksa Amerika wanapigana wao kwa wao, lakini Amerika wanapigana kwa sababu wanachezea mikanda mikubwa ambayo kuna wakati ile mikanda inawakutanisha, lazima wapigane. Hawapigani kwa sababu ya kuwekewa chochote, lakini pia wanapigana sparring. Yaani mara nyingi maboksa wanaopigana mabingwa inakuwa tayari wameshakutana mazoezini mara nyingi tu. Kwa hiyo mtu anataka kuaminisha dunia kwamba fulani haniwezi, nampiga mazoezini, inabidi nipigane naye ulingoni. Kwa hivyo kama kuna boksa yoyote ana hamu ya kupigana na mimi, achezee mkanda kama huu, kwa sababu sio hasara kwangu, inakuwa nimepigana na mtu ambaye yuko ranking. Lakini kwa bahati mbaya nasikitika kwamba bado inaweza ikawa ni ndoto ngumu kwao, kwa sababu moja ya sheria ngumu za ule mkanda ni kwamba boksa wanayetaka wawe bingwa wao wanatakiwa kama wamepoteza mechi zisifike 5. Mnaowaita mabingwa wenu wamepoteza mechi zaidi ya 10. Yaani kimsingi ni viazi. Kwa hiyo kwa kujiamini kiume kabisa, kama mtoto mwenye mifupa ya sokwe, kama kuna boksa yoyote anayenihitaji kujipima na mimi katika uzito wangu, hayo mapafu ya panya, yule ngisi, mimi niko tayari muda wowote, na niko Dar es Salaam hii wiki yote, niko Pulse Gym pale Masaki 24 hours. Mtu anaweza akaja pale na ninyi waandishi wa habari mkawa sehemu ya sparring live pambano hilo ambalo litakuwa sio la ulingoni kushusha heshima yangu, lakini kiasi cha kumtia adabu ili linapotajwa jina la Mwakinyo wahakikishe mmojawapo ana udhu. Naam. Mkanda utakuwa WBO, World Boxing Organization, na mpinzani wao ndo wanachagua mtu ambaye ana sifa sawa na zako. Kwa hiyo bado hatujajua kuhusiana na mpinzani. Kwa hilo liko kwao ndo wanachezea. Naam.
Mpenzi, kwanza hongera, lakini umekuwa mara nyingi ukizungumza unalilia mabondia wa Tanzania kuweza kutoka nje kutafuta mapambano ambao unawatafuta wewe na unafanikiwa kupata sana, hususan kwenye ushindani kama kushindania mikanda kama hiyo.
Naam. Asante.
Unadhani wewe mwenyewe binafsi wao nini kinawashinda? Management hawana malengo makubwa au hawafikirii kupata hicho ambacho wewe unakitazama?
Chochote kinaanzia na wewe mwenyewe unataka nini. Sisi let's say ni wanafunzi kwenye klasi moja. Mwalimu wetu Mzee Karigo hapa, sawa? Sisi tuko wanafunzi 50. Kila mmoja ana ndoto yake kupitia mwalimu yule. Kuna watu wanataka kuwa marubani, kuna watu wanataka kuwa madokta, kuna watu wanataka kuwa mainjinia, lakini kuna watu wanataka kuwa madereva wa malori. Haimaanishi kuwa sio kazi, lakini ndio kitu mtu anachokipenda. Mimi nimechagua njia hii kwa sababu nataka kuwa mbali zaidi. Nimeshafanya hivyo na najua manufaa yako wapi. Sina passion ya kwamba napigana niwe na kitu fulani. Nataka kuwa mtu fulani ambaye nikiwa sipo duniani, lakini kitajwa jina langu Tanzania linagusa hisia za nchi. Kwa sababu gari sio kitu cha kusema umepigana utakuja kuonyesha watoto au wajukuu, hata kama limeharibika wataiba machuma watu wakauze. Lakini kuna kitu kama Fatuma Zarika amefanya, ameshinda Amerika. Leo kila ofisi ya serikali Kenya ina picha ya rais na ya Fatuma Zarika mpaka mahakama. Kwa hiyo ni kitu amekifanya sio kidogo. Natamani na sisi tufikie kule. Sio tunapigana tu mwanaume nani, alafu ukitoka hapo unanunua pikipiki unafanya bodaboda. Pumbavu, siko tayari kufanya hivyo. Waige kutoka kwangu au waige kutoka kwa watu wengine ambao wamefanikiwa, kwa sababu kimsingi Hakuna maisha ambayo utayapata ya kubadilisha kutokana na ngumi za ndondo ambazo unacheza kila siku ndani. Kwanza, kwa bahati mbaya maboksa wetu waoga sana wa kusema vitu. Unaona? Alafu wenyewe vision zao ndogo. Alafu hawaamini kama vitu vinawezekana mpaka viwe vimefanywa na watu fulani. Sasa mimi najua wananiponda sana, lakini wakati mwingine inabidi watu wafundishe kwa kufanya ili waige na sio kuambia, kwa sababu hakuna hiyo nafasi ya kusema. Sawa. Nasikia vibaya sana kuona kama kuna nchi kama Ghana, Namibia, South Africa wanaweza kutoa watu wanafanya vitu vikubwa duniani, ambapo sisi bado tuna ushindani wa kupigania vitu ambavyo kimsingi havina manufaa yoyote. Kwa hiyo sijui kama ni masuala ya management au vipi, lakini nafikiri inabidi kila kitu kianze na wewe. Kwa mfano mimi nina manager, lakini kitu kama sikitaki ina maana sikitaki, kwa sababu mimi ndo muamuzi wa mwisho. Yeah.
Nadhani ni kwa nini wanatamani sana kupambana na wewe? Mara nyingi wamekuwa kwa asilimia kubwa ni wewe.
Hawana kitu, hawana kitu Mwanyanje. Kwa hiyo Mwakinyo ndo mtu pekee ukipigana naye dau lako linaweza kuvuka milioni 40 katika hela utakaolipwa. Nafikiri hiyo ndo sababu pekee. Lakini kwa kuniweza wanajua hawaniwezi.
Maana kuambia kwamba wewe ili upigane walau ufike zaidi ya milioni 40.
Yaani mnaweza kuja tu gym contest, mbona hizo nafasi zipo jamani? Nifateni gym, niko Masaki hapa gym. Yaani nipo karibia wiki yote hii. Njoo pale, njoo na waandishi wa habari watakuwepo, watu wa Azam Live hapa. Watanzania wataona hiyo kiu yako, hicho ulichokuwa nacho ni kipi? Tusilazimishane tupande ndege moja, kuna VIP na watu wanoka nyuma huku.
Hassan Mwakinyo.
Naam. Kitu ambacho napenda niweke sawa, maboksa wengi wamekuwa wakipotosha watu, na hizo nafikiri ni sababu za kioga. Mimi nafanya mazoezi kulingana na kila aina ya stance ya mtu nitakayekutana naye. Naweza kufight na mtu anayepigana southpaw, naweza kufight na mtu wa orthodox, naweza kufight na mtu wa kubox, naweza kupigana, naweza kushindana nani amenyonya vizuri kwa mama yake. Yaani utakavyotaka ndo nitakavyokupokea. Umeelewa bro? Sasa zile federation zina ranki zao za kwamba boxer huyu amequalify kupigana kwetu, boxer huyu hajaqualify. Maana yake mimi nishakuwa tayari kupigana kwao, maana yake yoyote watakayenipa kutoka wao, hata hao maboksa wa ndani, kama mmoja wapo atakuwa amequalify kusema bwana Mwakinyo cheza na huyu, nitapigana naye kwa sababu kuna kitu nitapata baada ya hapo.
Usiende kukamata. Nilikwenda kusema kwamba unatamani uongozi wa upande wa boxing ungekuwa na ranking mitazamo ya upande wa soka.
Ndio. Ndio. Yeah.
Hapo ulikuwa unataka kuandika ujumbe gani?
Na nilichokuwa nataka kuweka sawa ni kwamba leo kuna TFF. TFF mbali na makato na vitu wanavyovifanya katika football, lakini wamekuwa chachu kubwa sana ya kutafuta network za timu zetu kujikwamua na kujitoa kuonekana kimataifa. Kitu ambacho kwa upande wetu wa ngumi hivyo vitu hakuna, ni jitihada za bondia binafsi, na bado kuna unyonyaji, kuna makato mengi hapa ambayo kimsingi hayaangalii hata afya ya bondia baada ya kupata athari ulingoni. Kuna boxer aliumwa, watu wakawa wanachangishana kwenye magrupu, hela zilikuwa hazitoki, lakini alipokufa ilipatikana karibia milioni 3, kitu ambacho kimsingi ilipaswa kuwe na mfuko wa hizo senti zinazochukuliwa za mabondia baadaye zikawa zinawezeshwa wakitokea kwenye matatizo kama hivyo. Kwa hiyo wanachukua hela nyingi sana, wanakandamiza watu, lakini ufanyaji wao wa kazi hauendani na sifa waliokuwa nayo. Kwa mfano kama mimi, fight nyingi zinazokuja mikataba inanifikia mwenyewe, najitafuta mwenyewe. Kwa mtu hawezi kuja kunipangia kiasi cha kumlipa yeye wakati mimi napigana mwenyewe, najiandaa mwenyewe, nafanya kila kitu mwenyewe, sio?
Chama cha mabondia
Ambacho kazi yake ni nini?
ambacho mambo uliyozungumza hayo ambayo yapo kwenye yale uliyosimamia, wamekuwa wazi kusema kwamba na wao wamekuwa wakisupport kwenye baadhi ya issues kama hizi hapa, kwamba kuzungumza matibabu, kuzungumza wengi wakati na maswahibu ambayo wao wanakuwa mstari wa kwanza, lakini wewe bondia wa daraja la juu unasema kwamba bado hakuna
Bondia gani amefanyiwa? Kama nini? Shida moja iliyopo ni kwamba maboksa wana hofu ya kusema, na ni kwa sababu hii tumekosa elimu ya kutosha. Kwa hiyo hatuamini hata kwenye kutetea haki zetu. Umeelewa? Kimsingi wanaweza kusema hivyo, lakini nyuma hapo maisha ya maboksa ni mabaya, asikwambie mtu. Mimi nimeposti siku ile, nimeandika yale maneno, baadaye karibia nusu ya maboksa wa Dar es Salaam wengi walikuwa wananipongeza kwa kuwa nimewasemea, lakini wakifuatwa wao hawasemi. Ni kwa sababu gani? Sio sawa. Sasa kama Mungu ametupa nafasi ya kusema, tuwasemee wengine, kwa sababu ukifa sio watu wote wanakuongelea vibaya. Kuna mtu tu wewe ataswali Ijumaa siku moja akuombe Mungu kwa kuwa uliwahi kuwa mkombozi wake. Yeah.
Ushawahi kuambia kwamba misimamo yako ina kugharimu wakati mwingine kwenye biashara yako?
Kunigharimu katika biashara kwa maana gani?
The way ambavyo unasimama kwenye misimamo yako, ushawahi kugharimu kwa kiasi fulani?
Ah. Hapana. Sijawahi kukosa ambacho nahisi nilitamani kukipata, kwamba kila kitu kinakuja kwa wakati wake.
Basi neno kama pengine na swali kwa promoter. Tanzania kule kuna
Ni mapromota wanakona kona. Sijui kama umenielewa. Matapeli, dhulumati, wezi, kitu ambacho sina utayari nacho mimi. Kwa hiyo mtu akiwa amenyooka tutaenda njia moja. Ili nafikiri hafai kulijibu mimi mwenyewe. Hata wewe ukiwa promoter nikijua mwaminifu utafanya kazi.
Ushafanya na mapromota ambao wanakona kona
Karibia watatu.
karibia watatu wa nyumbani wote au
Karibia watatu. Wa nyumbani hapa hapa. Nyumbani hapa. Sio kona kona tuwezi. Ni vile tu mimi muungwana sioni sawa kutaja majina ya watu kutokana na nafasi walizokuwa nazo, lakini wezi.
lakini haujafanya taratibu za kupata haki yako kwa
Sijataka kutumia nguvu kwa sababu nikitumia nguvu nitaharibu zaidi kutokana na mimi nina nguvu kuliko nafasi walizonazo. Lakini sasa wakati mwingine vitu tunavyovifanya kwenye maisha ni vya kupita tu.
Tuambie Watanzania, waambie sasa unapokuwa unajiandaa kuelekea mwezi wa 8, ni nini sasa wategemee kutoka kwa Hassan Mwakinyo ambaye kuna ukame mrefu umepita hapa katikati bila kupata bondia wa Tanzania?
Washabiki zangu wamenimisi kiasi kikubwa sana, na hata wakati mwingine kunapokuwa kunafanyika utumbo watu wakidai ni mapambano, natukanwa mimi kama promoter wa event, lakini kwa sababu tu havionekani vile vitu watu ambao wamezoea kuvipata kwangu. Sasa niwatoe shaka kwamba nitawastarehesha, nitawaogesha maji ya karafuu itakapofika Agosti, sina wasiwasi wote. Lakini pia shirikisho letu la ngumi wawe kipaumbele sana kwenye mambo ya kusupport boxing, sio tu kupata nafasi. Kwa mfano, tushai kupata nafasi sisi ya kuambiwa na Mheshimiwa Rais, mmoja ya rais wa ngumi aliulizwa, tuwasaidie nini nyinyi, kwenu mna changamoto gani? Alipopewa dakika 5 za kuongea akawa anasifia chakula kilichopikwa bungeni, kwamba kilichopikwa Ikulu chakula kizuri kuliko anachokula kwa mke wake, sio mpaka dakika 5 zikaisha. Wengine wanaamini tunahitaji ulingo, lakini kumbe kuna vitu vingi sana vya kukuza boxing yetu. Kwa mfano, wengi wao tunaamini kwamba ili uwe kiongozi mzuri wa chama cha ngumi ni lazima uwe umecheza ngumi. Kumbe sio kweli. Tunahitaji tupate washauri ambao wanaweza kuifanya boxing ikawa international, kutafuta masoko na namna ya kuwatangaza mabondia, lakini kuweka watu ambao wamecheza ngumi maana yake tunaweka watu bado elimu zao ni kama zetu. Kwa hivyo kazi zinafanyishwa kwa hisia na miemko, lakini sio uadilifu na taaluma kama ambavyo sekta walizopo wenyewe wahusika. Kwa hiyo nilikuwa naomba watu walifanyie kazi ili kuepushana kuwa na hii mizozo ambayo ipo. Kama kitu ambacho kinaendelea, boxer amepigana ulingoni, matokeo yametangazwa mengine, nje ya pambano kuna kuwa na matokeo mengine, sio sawa. Kwa hiyo ni vitu vinahitajika vibadilike. Ni hayo tu.